Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Ramon TV, karibu katika chaneli yako bora kabisa, chaneli ambayo inakupa nafasi ya pekee wewe kuweza kupata habari zenye uhakika na undani zaidi, lakini pia kukupatia tathmini mbalimbali ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii yetu. Na hii leo tutakuwa na tathmini kuhusiana na mpinzani wa Simba Sports Club Al-Masry kutoka nchini Misri, ambayo itaenda kukutana na Simba Sports Club hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup, yani shirikisho. Lakini kabla hatujafanya chochote, nakusihi uweze kwenda kusubscribe channel yetu kama hujafanya hivyo, na kama umefanya hivyo basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Lakini pia tunaopatikana kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti kama vile Instagram, YouTube, TikTok, Twitter au X kwa hivi sasa. So nakusihi wewe uweze kwenda kufika pale na kuweza kufollow ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwa tunazipandisha. Jina langu ni Gift Mario, ukiniita Wonder Kid utakuwa haujakosea. Na tuanze moja kwa moja kuhusiana na historia fupi ya Al-Masry ambayo inapatikana nchini Misri, ambaye ndiye mpinzani wa Simba Sports Club. Lakini ikumbukwe Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo inaiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, ukiachana na Yanga ambao wao waliondoshwa katika hatua ya makundi. Al-Masry yenyewe ilianzishwa mnamo mwaka 1920 mwezi wa 3 tarehe 18, na timu hii inatumia uwanja wa Suez Stadium kama uwanja wake wa nyumbani, na uwanja huo una uwezo wa kubeba mashabiki takribani 27,000 na unapatikana katika mji wa Port Said nchini Misri. Timu hii inafahamika kwa jina la utani kama Green Eagles au unaweza kaita Boss of Canal. Kwa nini wanaitwa Boss of Canal? Ni kwa sababu kwamba hawa walifanikiwa kushinda mara 17 mfululizo michuano ambayo ilianzishwa ya timu ambazo zinapatikana pembezoni mwa mfereji wa Suez Canal, na wao wakaibuka washindi kwa takribani mara 17, ndipo ambapo jina la Boss of Canal likapatikana. Lakini ngoja nikupitishe kidogo kwenye mafanikio ya timu hii kwenye michuano ya CAF yote miwili, CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Tukianzia kwenye upande wa Champions League mwaka 2002 ndio ulikuwa mwaka wake wa kwanza kufanikiwa kuingia kwenye kombe la CAF Champions League, na ilifanikiwa kufika mpaka hatua ya nusu fainali baada ya kuwatoa watu kama Mathare United, Botswana Defense, AC Adema, lakini yenyewe ikaja kutolewa na timu ya JS Kabylie. Lakini mwaka 2017 ikarudi tena kwenye michuano ya CAF Confederation Cup na iliishia hatua ya mchujo baada ya kuwatoa Ifeanyi Ubah pamoja na Joliba, lakini yenyewe ikaja kuondolewa na KCCA ya nchini Uganda. Mwaka 2018 kombe la shirikisho tena ikarejea, lakini iliingia mpaka hatua ya nusu fainali baada ya kuwatoa Simba Sports Club pamoja na USM Alger kabla ya kushindwa na AS Vita Club. Katika mchezo wao wa kwanza, Al-Masry wenyewe walifanikiwa kutoka sare ya 0-0 wakiwa nyumbani kwao, lakini walipofika nchini Tanzania katika uwanja wa Dar es Salaam Benjamin Mkapa, wao walitoka sare ya 2-2. Hivyo Al-Masry wao walifanikiwa kufuzu kutokana na faida ya mabao ya ugenini. Lakini mwaka 2019 na 2020 katika kombe la shirikisho, Al-Masry yenyewe iliishia hatua ya robo fainali baada ya kuondoshwa na RS Berkane ya Morocco. Lakini 2021-22 ikarudi tena huko huko kwenye shirikisho, kombe la shirikisho, na iliingia tena robo fainali, lakini ikatolewa na RSB Berkane kwa sheria ya mabao ya ugenini. Lakini msimu huu 2024 2025 imerudi tena na hatua ya robo fainali itakutana na Simba Sports Club na wataanzia ugenini vile vile kama ilivyofanyika mwaka 2018, mchezo wao ukiwa unatarajiwa kupigwa tarehe 1 au tarehe 2 mwezi Aprili 2025, huku mchezo wao wa marejeano ukitarajia kupigwa mnamo tarehe 8 au tarehe 9 ya mwezi Aprili 2025. Sasa timu hii katika ligi kuu ya Misri yenyewe inashikilia nafasi ya 4, huku juu yao akiwa Pyramid, Al Ahly lakini na Zamalek. Ni historia fupi ya timu ya Al-Masry katika michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini kwenye upande wa namna ambavyo inachezwa, timu hii ipo chini ya kocha Al-Mahil. Ikumbuke kuwa kwenye michuano hii kuanzia hatua ya mtoano mpaka hatua ya makundi, timu hii imefanikiwa kufunga magoli mengi kutokana na set pieces, yani mipira iliyokufa, nikiwa namaanisha kona pamoja na faulo. Hivyo basi imekuwa iko bora sana katika upande wa kupiga faulo.
Kwa leo naomba tuishie hapa. Usisahau kulike, comment na kusubscribe, kwa maana kesho nitakujia vizuri kabisa ni nani mchezaji hatari wa timu hii na ni mchezaji gani wa kuchungwa na thamani ya kikosi chake ipoje.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.